Another day, karibu tena kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. I hope uko poa, right? E bana, inawezekana kwamba waga unajiuliza maswali mengi sana kwamba mtoto mzuri waga anapambiwa wapi? E bana, hawa ni Timeless Salon ambao wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Unaweza ukafollow Instagram, Facebook pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ, right? Pia tuko powered na TTCL. Karibu sana kwako. ENewz ndo kwanza imeanza yale mastori sasa Sam.
Yote mastori yote ya Bongo, lakini pia nchi ya Bongo katika habari za burudani unazitazama kupitia ENewz ya EastAfricaTV. Pia tuko powered na TTCL via Generation T Solved, right?
Yo, yo.
Kizazi kipi ambacho kinajituma kuhakikisha kwamba wanatimiza ndoto zao. So asante sana kwa TTCL kwa nguvu hizo ambazo umetupa kwenye ENewz. Usikose mastori kibao kutoka Bongo. Tumekutana of course na Rapcha, the king himself wa hip hop hapa Bongo, namzungumzia Joh Makini, mwamba wa kaskazini.
Yeah.
Na nafikiri hili swala la Lodize weusi weusi na Lodize whatever whatever, kila siku natolewa ufafanuzi. Mimi I'm tired of it, man.
At the same time tumezungumza na mkali wa H wa rap, namzungumzia Ice Boy kutoka High Table Sounds. Yeye anatuambia kitu gani ambacho amefaidika nacho hata baada ya kuambiwa kwamba unafanana sana na Tupac Amaru Shakur.
Yo. Na Tupac.
Hadi katika picha ambazo alikuwa anaposti Dr. Dre, anatafuta watu ambao wanafanana na Tupac, watu kibao walikuwa wananimesha.
Young Dee, Young Dar es Salaam representing kwenye ENewz ya EastAfricaTV amefunguka kuhusiana na je, kuna ujio wa video yake mpya ya Hands Up au ameipotezea?
Unajua, kwa mfano sasa hivi nikuonyesha picha mbili za Young Dee alivyokuwa zamani na Young Dee wa sasa hivi, utasema kwamba nampenda huyu Young Dee wa sasa hivi.
10 10 10 10 10 10. Stay tuned for that kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Ni time ya KKM yo.
Yes. Kutoka kwenye mitandao bana ya mwaka jana kwenye zile sikukuu za Halloween, Tupac, jamani jamani, hivi seriously?
So, Tupac alikuwa the game bana, na wewe unasahau sahau sana.
Oh yes, bana, The Game alijibadilishaga, yani alivaa kama Jidenna, right? Tukawa tunaona mbona mchizi amekuwa kama Jidenna, lakini kwenye Halloween ya sasa hivi bana, Jidenna amebadilika, amevaa kama The Game, man, ukimuona utajua kabisa kwamba huyu ni The Game.
Mwaka jana The Game aliipatia, mshana leo alipatia ndevu zile, alipatia look, fimbo, akajibana kinoma na everybody was talking about it.
Suti ile.
Oh, Jidenna bwana, The Game ametisha, amelock it na amependeza.
Yes.
Basi sisi hatukutegemea mwaka huu kwamba Jidenna pia naye anaweza akafanya kitu so amazing kiasi cha kwamba akafanana na The Game mpaka ile tattoo ya usoni akaichora ndevu.
Kama hiki. Mpaka ndevu, man.
So check out these pictures ambazo zimetrend kinoma, sio tu mbele lakini pia hapa Bongo, kwa sababu wote ni watu maarufu, ni wasanii ambao wanapendwa, ukizingatia pia Jidenna ni msanii kutoka Nigeria. Ni KKM yo kutoka katika mitandao.
Yeah, KGMA.
Umeenjoy?
Yes, lazima tutakuwa umeenjoy, right? E bana, tuanze tuka throwback tukaangalia siku kama leo nini ambacho kili happen kwenye industry ya burudani kama kawaida in your short back.
Hii ni ENewz Short Back, Novemba 2 mwaka 2015. King Kiba alidhihirisha kuwa hapashindikani kitu kwa mtoto wa Kariakoo. Ali Saleh Kiba alinaswa na upekenyuzi wa wavimba macho akimvutisha mambo mfalme wa R&B kutoka Marekani, Ne-Yo. Ilikuwa mjini Kampala, Uganda. Bwana we, Kiba alimtoa ushamba bwana Ne-Yo kwa lijitumbaku moja matata kabisa.
Aya, chekecha, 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 cheke.
Wapekenyuzi wa nyeti za watu walisema Ne-Yo si mtumiaji wa vitu hivyo, lakini Kiba alikuwa fundi wa kumshawishi mwenzie kutumbukia katika anasa hizo. Mwe, hii ni ENewz Short Back. Jamal.
Siamini, yani siamini, yamenipanda kichwani, mahaba yako ntasilitimi, yamenikoleza mwilini. Siamini, oh siamini, yamenipanda kichwani.
Oh yes, design kama leo ICity wame represent. Yes, hapa namzungumzia Joh Makini mwamba wa Kaskazini. Design kama leo ametisha kwenye ENewz.
Chuda Chuda Joh Makini kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Story ya kwanza kabisa, of course, ukizingatia kwamba kwa sasa kila msanii mkubwa anapiga hatua nyingine kwenye maisha yake kwa kuanzisha record label ambayo ataweza kusign wasanii wengine, right?
Yes.
Barnaba amefanya hivyo, Diamond Platnumz amefanya hivyo,
Rose Dauka amefanya hivyo.
Rose Dauka amefanya hivyo.
Quick Rocka amefanya hivyo. Ali Kiba Rockstar 4000 of course yeye amekuwa signed, but labda iko siku atakuwa na record label yake na wasanii wengine.
Yeah. Yes.
Tunasikia pia kwamba Numzi wana naye ana studio, so of course atakuwa na record label yake na issue zingine kazi.
Yes.
Tukamuuliza Mweusi Joh Makini kuhusiana na mpango wa Weusi kuwa na record label na kusaini wasanii, na alikuwa na haya ya kusema.
Yani unajua dream yetu ni kubwa sana bro. Na tunavyohitaji hao weusi ni kama ambavyo wakati akina Dre walipokuwa wakiona dream ya kutengeneza Aftermath. That's what I'm talking about. Kwa maana kwamba tuna ndoto ya kufanya vitu vingi vikubwa sana kwenye music industry ya dunia. Kwa hiyo ukizungumzia vitu kama label au clothing line kubwa, ujue kabisa na nikitaja weusi ujue ni vitu ambavyo viko kwenye ndoto zetu, na pengine tumeanza kuvifanya ingawa hatujafika katika hiyo level kubwa ya kimataifa kwenye vitu kama clothing line. Swala kwa mfano la kusaini kama wasanii, for now sisi tunakuwa tunaongopa kwa kweli, kwa sababu bado hatujaona tunaweza kujitosheleza kumsimamia msanii na akapata mahitaji yake yote kweli kama inavyostahili. Sio tu kwa sababu unajua sasa hivi nayo imekuwa kama kiki, unajua kila mtu ana label, umeelewa? Na so, watu wanataka kuwa na news kwenye news, e-news daily, na mimi nimefungua label, so sisi hatufanyi kazi zetu hivyo, lakini siku tukiweza kuwa na label itakuwa ni label kweli. So far mpaka sasa hivi tuna wasanii ambao tunaweza kuwasaidia katika vitu ambavyo hatuwezi kutangaza kwenye media, umeelewa? Tunatoa msaada wa kawaida tu, hatuwezi sema tumewasign, you know what I'm saying? Lakini itapokuwa tumemsign mtu kweli, tunahakikisha kwamba tumemsign mtu kwa sababu sisi tunaelewa maana ya label. Unajua tunafuatilia muziki kidunia, kwa hiyo tunaelewa. Huwezi kuwa umemsign mtu kwenye label alafu kuna vitu vingi ambavyo unapaswa ufanye kama recording label ufanye. Kwa hiyo tunataka tukifungua label inakuwa label, sio label kibongo bongo.
Mina shika we nishike tuendelee, mahabani misumari nigongelee, tabani niteketee.
Vipi Lord Eyez, bado yuko weusi ama?
Hilo ni swali lingine ambalo hivi karibuni limekuwa likiibuka kwenye mitandao ya kijamii, especially on Instagram, considering kwamba Lord Eyez amekuwa akiroll kwa sasa kama solo artist na amekuwa akifanya show zake of course kama solo artist, so everybody is asking this, na pamekuwa na neno wanasema ametengwa, oh, Lord Eyez ametengwa na Weusi.
Yeah.
So mi sikusita kumuuliza Joh Makini kama this is true, kwamba ni kweli Lord Eyez ametengwa au la, na Joe ananiambia kwamba hata yeye mwenyewe sometimes ana roll kama solo artist, so Lord Eyez ana rekodi ngoma na pia kuna uwezekano ngoma mpya ya Lord Eyez Joh Makini yupo, tumsikilize.
Nafikiri moja kati ya ngoma za Lord Eyez ambazo wanatarajia kutoa tulikuwa juzi studio hapa tukitengeneza pamoja na yeye. Umeelewa? Kwa hiyo watu wanaongea vitu ambavyo hawavijui. Na nafikiri hili swala la Lord Eyez weusi weusi na Lord Eyez whatever whatever, kila siku natoa ufafanuzi. Me I'm tired of it, man. Lord Eyez is still part of the family. Na yeye kufanya solo, sisi wote tunafanya solo. Unajua mimi nafanya solo bro. Mimi ni Joh Makini as Joh Makini, Nikki as Nikki kama solo, Jinako as Jinako kama solo, Bonta kama Bonta kama solo. Umeelewa? Mbona mimi siulizi kwa nini nafanya kama solo, napiga michongo yangu naenda makokusudi narudi wapi kama solo? Na mimi nimetengwa. Sitengwa. You know what I'm saying? Kwa hiyo watu wanaongea, unajua, na actually mimi napenda zaidi pia watu wakiongea kwa sababu watu pia kama wakuongelei bana, ina maana inawezekana u exist, au sio mwanangu?
Vile natwanga ikinu wachawi finyu, tuna miundo hakuna kutundia mpinu. Crazy wrong usiniendeshe, uniogeshe nikuogeshe, unionyeshe nikuonyeshe.
Yes, lakini story ya pili leo kwenye ENewz bana inamhusu msanii wa rap nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Ice Boy, lakini pia Ice Boy bana huwaga anafananishwa sana na Tupac Shakur, right?
Chura, chura. Jamaa amekuwa akifananishwa na Tupac since the day ameanza kutoka kwenye game na kuanza kurekodi mziki, kusambaza picha zake, hata kufanya video. Everybody amekuwa akimzungumzia Ice Boy, na sometimes huwa ananunua nguo ambazo Tupac alishawahi kuzivaa na kupiga nazo picha, afu anapiga picha na hizo nguo, afu ana compare na watu wanasema yani wewe ni 90% look alike wa Tupac.
Yes.
Nakumbuka pia Dr. Dre wakati anatafuta mtu wa kuigiza kama Tupac kwenye ile filamu ya Straight Outta Compton, watu walikuwa wanamtag Dr.
Yes.
Dre, mcheki Ice Boy kutoka Bongo. So
Hebu imagine kama angepata hilo shavu la kuigiza.
ingekuwa noma. So Ice Boy kafanana na Tupac. Tupac msanii mkubwa ambaye ameshafariki hapa duniani. Je, Ice Boy mpaka sasa hivi kufanana na Tupac kumemsaidiaje kwenye maisha yake?
Saidia nini?
Kwa sababu every day akikutana na watu, mwanangu umefanana na Tupac wewe.
Tupac wewe.
So mpaka sasa hivi kuna chochote ambacho kimeongezeka kwenye mfuko wake baada ya kuambiwa kila mtu kwamba umefanana na Pac?
Ujue wenzetu nje wanathamini sana talent ya mtu, wanathamini sana image.
Muonekano wa mtu sana, si kidogo, wanaheshimu sana. Yaani utofauti wa Bongo na nje, ukitaka ujue, Bongo msanii hata akitoka sasa hivi apite mitaa ya Kinondoni pale, man, they taking easy, watu they don't care even if kafanya vitu vikubwa. Yani leo hata wasanii wengine ni wakubwa ambao washasumbua sana nchi, ila wakipita sehemu nobody knows, yani hamna hata mtu ambaye ana care. Mimi kufanana na Tupac Bongo ni muda mrefu napewa sifa nyingi, kila interview nishafanya interview nyingi, yani mpaka za kutosha, lakini haijai kaa ikanisaidia hata siku moja. Sijawahi ongeza fans katika mziki wangu zaidi ya wale ambao wamependa nilichokiimba, lakini sijawahi ongeza fans kwamba bana, huyu mchizi namzimia sana kwa sababu anafanana na Tupac. Never. Huwaga napewa tu sifa. Kuna kipindi Sam aliposti picha ya mchizi mmoja anaitwa Rose nini sijui, kafanya movie ya Tupac, kafanya movie ya Straight Outta.
Straight Outta Compton.
Yeah, ehe. Ulimposti, Sam alimposti, kaweka yeye na Tupac, lakini kwenye ile post yako kuna watu kibao ambao walinimention mimi. Walikuwa sasa, mbona huyu mchizi yani bora hata Ice Boy kafanana naye zaidi. Umeona? Hadi katika picha ambazo alikuwa anaposti Dr. Dre ambao anatafuta nini? Anatafuta watu ambao wanafanana na Tupac. Watu kibao walikuwa wananimention. Lakini mimi kwangu haijawahi kunisaidia. Yani Bongo haijawahi kuniongezea chochote, sijawahi itwa sehemu, sijawahi, hamna movie ambazo zinahusiana na mambo hayo, hamna movie zinazohusiana na masuala ya mziki na nini. Movie zote za kibongo ni movie zetu tu hizi za maisha ya mtaani kila siku. So kwangu mimi haijawahi kuwa na faida. Maybe siku nitakaojiongeza, nitakapopata chance ya kufika nje ndo nitumie brand hiyo, lakini kwa saizi Bongo mimi nakufanana na Tupac kote, nafanya mziki wangu, hata sidhani kama hata nikirap kama yeye nitapata michongo. Kwa mwisho wa siku nakutana rap ninavyojisikia mimi na rap ninachokipenda mimi, natengeneza brand yangu mimi japo nimefanana naye.
Life is tough, life is tough. Home ndo baba na home ndo mama na nasaka mkwanja wa familia, akili bado haijatulia. Level chafu wezi deal nas, tafuta maisha ndo deal nas.
Ah, yes, Young Dar es Salaam kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV leo bana, dada huyo.
Yes, Saraule. Of course, Young Dee ni miongoni mwa wasanii ambao tulikutana nao kwenye ile maharusi ya Nyando Tozi.
Nyando Tozi.
Umeona bana, B.O.B Boshan of Bitozi, shout out to him. Na tulizungumza na Young Dar es Salaam, unajua baada ya kutangaza rasmi kwamba ataacha matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia amemrudia manager yake, namzungumzia Maximilian Boy.
Yeah.
Umeona bana, homeboy yule ambaye anampa support sana Young Dee.
Na mimi nilifurahi sana kwa sababu inaonekana alimpa ushauri mzuri sana kutoka kule. Unajua ni ngumu sana kutoka kwenye madawa ya kulevya mwanangu, noma.
But Young Dee hajatoa video tu, ametoa wimbo wake wa Hands Up.
Hands up.
So tumezungumza na Young Dee na anatupa updates hizi kwa wewe shabiki ambao ulikuwa unategemea kuiona Hands Up kwenye TV yako.
Kwa sasa hivi sijafikia kwenye point ambayo nina taarifa rasmi kuhusu my next project. Kwa hiyo siwezi nikaanza kuizungumzia kwa sasa hivi. Basically haikuwa interview ya hiyo, ndio maana hata nimekuja hapa kwa sababu ni backstage ya mwanayetu ambaye anafunga harusi leo. Kwa hiyo hii ndo was all about. So kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya hicho kitu tu. Kama kuna anything that I can talk about him kuwa katika mahusiano ni kitu ambacho leo nitakizungumzia, lakini other than that,
Sijamini unapokuwa na mimi, nipe dili uone navyokili, naitwa Young Da mili mili.
msemaji mkuu kwenye management yangu alishaongea kuhusu hicho kitu. Hakutakuwa na video ya Hands Up, but kuna progression ambayo iko nyuma ya hiyo idea kwamba hakutakuwa na video ya Hands Up, kwa sababu kipindi ambacho mimi nimetoa ngoma ya Hands Up ilikuwa nahitaji kupata muda. Unajua, kwa mfano sasa hivi nikuonyesha picha mbili za Young Dee alivyokuwa zamani na Young Dee wa sasa hivi, utasema kwamba nampenda huyu Young Dee wa sasa hivi. So hii ni hatua ambayo tayari tumeshaanza kuachieve. Then right after that tutaanza kufikiria kuhusu lini video ya Hands Up au project gani itafuata hadi hapo kuiweka on the press.
Naringa ukiwa na wana, ukishikwa na hizo namba utapigwa ile sana. Mimi naringa kwa mjanja na sina hata mkwanja, nadinda hata kama nimekwama.
Yes, ni time ya nini kwenye TV yako?
Eh bana, ni time ya cheche.
Yeah, Nini tunamcheche nani? Tunamcheche tua Richard wa Big Brother. Huyu jamaa alishinda mkwanja mrefu sana mwaka 2007, alishinda Big Brother Africa na kadondoka Bongo nini, akaspend mkwanja yake vizuri, akainvest kwenye movie, akang'oa bebe za dunia nzima.
Aha. Aha. Mhm.
No, alikuwa ameoa bana Richard bana.
Eh.
So anyway, he's still rich.
Lakini hela zako bado anazo au ni kama wale wengine?
He's still rich.
Aha, okay.
Kama ule mwingine nani, Idris.
Mimi sijasema.
Anasema watu huyo, anasema watu kwenye show. Anyway, leo kwenye Cheche tuko na Richard wa Big Brother. Hakai sana Bongo, ila anapokaa Bongo anaishije na watu ambao wamemzunguka kwenye Cheche.
Yes. Achechetuliwa.
Kuwa na mwanamke mzuri kunahitaji gharama kubwa. Huwezi ukanipa mimi 500,000 kwa wiki.
The best friend could also be your worst enemy. Out!
Richard bwana ni mtu ambaye yuko busy sana eh. Tunakaa naye mtaani kama hivi tunapiga naye story. Kiufupi zaidi ni mtu ambaye yuko busy sana yani.
Rich kwa kweli ni msanii ambaye anajumuika na watu, anapenda kusalimia kila mtu, hana tatizo.
Popote pale anapokuta watu huwa anawasalimia vizuri, anacheka nao watu, hachagui vyakula kusema yeye anataka vyakula labda vya bei ya juu sana. Kama mimi ni mama ntilie, lakini anakuja hapa ni mteja wangu, anakula chakula na anasema ni kizuri na analetea wateja kwa wingi. Kwa kweli mimi namsifia Rich kama msanii, ni msanii ambao mstaarabu, hana ubaguzi.
Tunamshauri akiwa kama msanii hapa mtaani kwetu aweze kujumuika na vijana wengine, aweze kuwasaidia vijana mbalimbali katika soko la sio tu la usanii, lakini katika masuala mengine mbalimbali.
Lakini tunachoomba msaada wa maji, tunateseka na maji. Hali ya Ubongo kisiwani ni tata, tunateseka na maji, hata ingalau atusaidie tupate maji. Utakuta sasa hivi joto kali, maji hakuna, tunateseka na joto kali eh?
Nilikuwa namshauri anunue hata bodaboda atusaidie hata si vijana sio tunafanya kazi kuliko kutumia ile hela yake kwamba kwenye kufanya mambo mabaya ya anasa. Atununue hata pikipiki atusaidie sisi hapa.
Usijaribu kutembea usiku katika miba uliyoiona mchana. Open your eyes. Why have you
Yes, asante sana kwa kutupa time yako na kuangalia ENewz kupitia EastAfricaTV. I hope umeenjoy, right? Eh bana, pia asante sana kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha. Ukitaka mambo ya massage, ukitaka mambo ya sijui ya facial, manicure, nini, kila kitu unaweza ukakipata pale. Unaweza ukafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. My hair, my makeup, kila kitu kimekaa perfect, right? Shout out sana kwao. Mimi naitwa Sozo.
Churat, churat, churat. Sana sana pia kwa TTCL kupitia Generation T Sold na mashavi yote ambayo ametupa kwenye show leo.
Yep.
Mimi naitwa Sam Misago, endelea kutuma picha zako na video kwa ajili ya Hala 5 kwa sababu unaziona kila mwisho wa show, lakini pia nipe mtazamo wako via Instagram, Twitter, Facebook muda wote kuhusiana na kipindi unakipendaje, watangazaji, story, kitu gani kibadilike, nani apungue kwenye show?
Yes. Nini kiongezeke? Yeah.
Bibama, tumfukuze Bimama kwenye show au nibaki mimi mwenyewe?
After kwani usemagi timeless?
Au mimi nipungue eh?
Ah, tulia, kwani usemagi timeless?
Sasa mimi wananipodoa.
Eh?
Mimi wananipodoa wananizingua.
Eh bana, sasa kuangalia show. Bye bye.
Oh, hello Diamond, vipi kaka, unanisikia?
Duma Mnyama, Dar es Salaam, Tanzania. Unaangalia ENewz kupitia EastAfricaTV. Mashuti yanaendelea, habari kemkem unazipata hapa EastAfricaTV.
Oh yes, ni time ya Hello 5 yo. Huyo hapa anaitwa Seti Safe kutoka pande za Nzega, Tabora. Anawapai ndugu na jamaa wanaopatikana pande hizo za Nzega, akiwemo baba yake na mama yake kipenzi. Akamalizia kwa kusema Hello 5. Alright, huyo hapa anaitwa Cyprian Fabian aka Sip Swaga wa Mwanza Mwanza, anasema Hello 5 kwa wanaye wote, Calvin Mnyama, Malach Fares, Innocent Untouchable. Anasema kwamba anatakia utizamaji mzuri wa ENewz. Kamalizia kwa kusema hello. E bana, huyo ameanza na hello ENewz, hi. Huyu anaitwa Victor aka Shara from Majani Mapana, Tanga. Anapai watu wake wa nguvu kabisa, Paulo Anaeli Yusuf, bila kuwasahau my sisters Faye na Anna. Kamalizia kwa kusema hi. Alright, huyu hapa anaitwa Eric Lema aka Prince Dasmato from A City Arusha, right? Anasema hello 5 kwa wanaye wote, Chris Tista na wote ambao wanapatikana A City Arusha Bay. Pia unaweza ukatuma picha zako na video za Hello 5 kupitia namba ambayo unaona hapo kwenye kideo chako, right? Tukutane tena kesho. Basi Mororo, mimi naitwa Suzy. Next time baby.